Heshimu kila mtu aliye karibu na wewe, hata kama ana kila dalili ya upinzani juu yako. Tunaenda sawa? Bwana Yesu asifiwe. Heshimu kila mtu aliye karibu na wewe, hata kama ana dalili ya upinzani juu yako. Si kama unanielewa? Jifunze kuwaheshimu watu. Unapojifunza kuwaheshimu watu, na wao watakuheshimu. Kama hautawaheshimu, hawatakuheshimu. Si kama unanielewa? Lakini kama ukiwaheshimu, watakuheshimu. Na ndio maana Mungu anasema, Yesu alisema, aliweka wazi akasema, ukiniheshimu na mimi nitakuheshimu. Na ndio maana kuna kauli inaitwa tuheshimiane. Umewahi kusikia? Maana yake nini? Niheshimu na mimi nitakuheshimu. Usiponiheshimu siwezi kukuheshimu. Unanielewa? Muheshimu hata kama unajua anakufanyia mambo yasiyostahili kwako. Jifunze kumheshimu. Vile unavyomheshimu unamtengenezea mazingira ya kuzuia kiwango cha uharibifu kisiwe kikubwa kwenye maisha yako. Unasababisha kiwango cha kukuharibia na cha kukuvurugia akipunguze. Kwa nini? Kwa sababu ya ile heshima ambayo umemwekea. Na ndio maana haijalishi unakaa na watoto hawakuheshimu, wanafanya mambo ya ajabu, lakini jifunze kuwaheshimu. Unakaa na mwanamke anafanya vitu vya ajabu, jifunze kumheshimu. Unakaa na mwanaume amekuwa jaribu kwako, jifunze kumheshimu. Tunaenda sawa? Tunaenda sawa? Itakusaidia sana kupiga hatua na itakusaidia sana kuvuka. Kwa nini? Kwa sababu umemheshimu pamoja na matatizo alionayo, pamoja na shida alionayo, lakini umemtunzia heshima yake. Na ndio maana saa nyingine nawaambiaga hata waombaji, haijalishi tunakemea mapepo, mtu ana mapepo anatukana, kama ni mdada nguo zinafunuka, mfunike. Yeye kuwa na mapepo haina maana heshima yake iishe.